Mbele taarifa yetu ya habari na habari nyumbani, katika habari za hapa nyumbani, ambapo tunaambiwa siku chache baada ya waziri wa nchi anayeshughulikia maafa Jenista Mhagama kujionea adha ya wananchi wa kitongoji cha Kigunduguru kijiji cha Mbaka wanaovuka mto kwa kutumia kamba kama ilivyoombwa na mbunge wa Rungwe Sauli Amon, hatimaye serikali imeanza kuwajengea daraja kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 10. Rose Chapewa huyu hapa tena na taarifa hiyo ambayo hapo awali aliweza kuileta.
Wananchi wa kitongoji cha Kibundugulu wamekuwa wakipata adha hii kwa muda mrefu ya kuvuka kamba ama wengine kulazimika kupiga mbizi ili kwenda kupata huduma muhimu za kijamii ikiwemo matibabu na elimu, ambapo hivi karibuni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa Jenista Mhagama ametembelea eneo hili na kujionea hali ilivyo, akiahidi serikali kulitafutia ufumbuzi wa haraka. Amos Makalla ndiye mkuu wa mkoa wa Mbeya ametembelea daraja hili na kudai kuwa serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya gharama za ujenzi, lakini pia akapiga marufuku tabia ya wananchi ya kuvuka mto huu kwa kamba na kwamba wanahatarisha usalama wa maisha yao.
Lazima muangalie pale pameandikwa nini, hatari, msipite. Katika wiki hizi mbili sitaki raia yoyote kupita hapa juu, marufuku. Hatuwezi kuweka rehani ya maisha ya watu wetu. Kuna watu wengine ni wabishi tu. Sasa hao wabishi na watafuta katika wiki mbili, hakuna kupita pale. Tarehe 5 anamaliza daraja, mimi nakuja kulifungua tarehe 8. Vumilieni.
Baada ya ziara Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa kuzingatia hali halisi ya kivuko, wilaya ilimwomba mkandarasi aendelee kukamilisha kazi ambazo zilikuwa zimebaki kukamilisha mradi huu. Kazi hizo endelea kufanywa chini ya usimamizi wa mhandisi wa ujenzi, na kazi hizo ni pamoja na zifuatazo. Moja, kulikuwa na kazi ya kutafuta mbao zinazofaa kwa ajili ya kulaza juu ya kivuko, kazi ambayo imekamilika.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mbaka Ibrahim Makalindile akaishukuru serikali kwa hatua iliyofikia.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa na Mungu aendelee kukubariki. Umetutia faraja na kutuondolea ile adha ambayo ilikuwa inatusumbua.
Nikiripoti kutoka katika daraja hili, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Siku ya mtoto nini kifanyike?